Heshima vizuri. Na mimi nashukuru sana kwa yale maongeo yote imeongewa hapa, na hiyo maneno yote mimi nasema ni shemeji wangu, nimefika hapa, tupangane mbele vile tutatengeneza serikali pamoja. Na mimi nimefika hapa kuambia kabisa, na wote watafaulu. Kabla sijasema mambo tatu manne, mimi nilikuja hapa na Kasongo, mtu ya uongo. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya kondoo. Kufika pale akaanza kukula kondoo zote, mwishowe akakula mimi. Mimi wa Masai nataka niseme pole. Pale kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Kwa hivyo kwa ile yote nilikosea nyinyi na watu yangu pale mlimani, kulete huyu Kasongo Kenya akuwe rais, mimi nitaongoza wa Kenya kurekebisha na kumfukuza aende nyumbani one way bila kurudi. Hapa Kajiado tulikuja hapa na Kasongo pale. Leo nikitembea hapa naona aibu, kwa sababu yale yote aliahidi ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuwa na nia ya kutimiza yale aliahidi watu ya Kajiado. Ya kwanza alisema ya kwamba akiwa rais atapatia watu ya Kajiado Amboseli. Alikuja hapa juzi hapa Amboseli akaita viongozi wote, sherehe kubwa. Ole Lenku alikuwa anacheka, anaonekana mpaka jino ya mwisho. Nikampigia Lenku gavana, nikamwambia wewe unajua hiyo mtu vizuri, siulize mimi. Nikamwambia hiyo maneno yote ya Amboseli ni uongo. Hata huyu Seki senator yetu alikuwa hapo anasikiza uongo ya Kasongo. Nilipona kwa video Seki akitingisha kichwa Kasongo akiongea. Nikamuuliza Seki, wewe umesahau huyu mtu ni nani? Kasongo akaahidi Amboseli ati mtapata tariki 1 mwezi wa 7. Sherehe ilipoisha, kuingia kwa gari akachukua simu akapigia director wa KWS anaitwa Kanga, akamwambia hiyo kitu hakuna, tafuta watu waende kotini na mimi nitatoa pesa. Watu wakatafutwa wakaenda kotini, Kasongo ndiye aliwalipa, wakaenda wakasimamisha Amboseli. Na hiyo Amboseli hakuna kwa hii serikali ya Ruto. Na msahau Amboseli mwaka huu. Amboseli tutapanga, mkinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Kwa nini unakataa kupatia watu ya Kajiado Amboseli? Kama Narok County imepatiwa Masai Mara, kwa nini hii ya Amboseli unasema haiwezekani? Juzi Ole Lenku alikuwa amesema ataingia na kifua na Wamasai. Wakatafuta kitu inaitwa cyanide, ni dawa ya kuua. Wakaua ndovu 15. Wakaua simba. Wakasema ati ilikuwa kwa nyanya. Kama imeua wanyama singeua binadamu? Sisi hapana wajinga. Unafikiria hii Wamasai ni wajinga? Waliua wanyama ndio isemekane hii park hawezi pewa Wamasai saa hii, wacha ikaekae na KWS. Tena walikuwa wamesema watashika Ole Lenku. Na nikampigia Ole Lenku simu nikamwambia wewe ni Masai, pana huwa muoga. Kwani hii jela imetengenezwa nani? Si ni wanaume na wanawake? Si wewe ni mwanaume? Hata ukiwekwa jela kwa kutetea Wamasai iko makosa gani? Mimi niseme ya kwamba mambo ya Amboseli ilikuwa ni uongo. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Na nimesahau hata kabla ya kuanza mkutano. Si mnajua chama yetu ni gani? Ni gani? Wacha nione watu ya DCP. Kasi ya DCP ni gani? Si nisikize ground kwanza. Hata nimefanya makosa kuanza mkutano kabla tujuane na tujue kama tunaongea lugha moja.
Hapa Matapato North, hapa kwa Mheshimiwa Abraham Osoi, munasemaje? Matapato North munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Bas sasa tuongee sasa, tuko hali moja. Mambo ya pili kwa Economic Forum ya Wamasai ya Kajiado, tukatengeneza economic charter, tukaweka kidole ya kwamba Ruto akiwa president hapa Bisil ataweka kichinjio ya kisasa na aweke airport ya nyama ya Wamasai ichinjiwe hapo iende mpaka kwa Arabu. Amejenga ama ni uongo? Ni muongo, si muongo? Huyu Kasongo pia akasema hapa Bisil ataweka factory ya ngozi, ati ya kwamba Wamasai wakichinja ng'ombe zao nyama ya mbuzi na ya ng'ombe iende kwa Waarabu. Hiyo ngozi kuliko iuzwe rejareja, itakuwa factory hapo ya kutengeneza viatu. Vijana wa Masai waandikwe hapo. Kwa hiyo Economic Forum, Kasongo akaahidi watu ya Kajiado ya kwamba ataweka pesa ya restocking zile ng'ombe zote zilikufa kwa kiangazi, Wamasai watalipwa. Kuna Masai amelipwa ng'ombe hata moja? Ni muongo si muongo? Huyu Kasongo akasema pia AFC, Agricultural Finance Corporation, ataweka bilioni 50 isaidie Wamasai wakope pesa kwa interest ya chini, ndio waweze kupanua na kuongeza mifugo yao. Hiyo alifanya ama ilikuwa ni uongo? Pale Namanga, Kasongo mwenyewe, mimi nilikuwa hapo, akaweka kidole, na alikuwa na haraka sana kuweka kidole, sema weka ila kitu Wamasai wanataka tuwapatie, weka. Akasema atajenga damu ya kusaidia Wamasai wakati ya kiangazi. Iko damu alijenga Magadi Namanga iko. Sasa wakiwa na Joho wameingilia factory ya Magadi Soda ambayo imekuwa hapo miaka 100. Wanasema wanatetea jamii ya Wamasai. Kasongo na Joho wanaitisha bilioni 3 kwa wenye Magadi Soda kama hongo, ndio imefungwa. Sasa watu walikuwa wanafanya kazi hapo Wamasai wamekwama. Kwa hivyo wewe Kasongo ulidanganya watu ya Kajiado na hawana nafasi ya kusikiza uongo yako tena. Sasa ameamua tarehe 12 ati ile maneno yote imekwama, ati sasa amerefuka, amepata wataalamu, anataka tumpatie nafasi ati apange maneno ya Kajiado na ya Kenya mpaka mwaka ya 2060. Juzi alikuwa anaongea mambo ya Singapore. Ilikuwa ni uongo si uongo? Sasa ametoka Singapore, anaongea ati Vision 2060, ati ako na ndoto. Anataka kuuzia watu ya Kajiado na watu ya Kenya. Wamasai mtasikiza ndoto ama vitendo? Ni muongo si muongo? Mimi niseme watu wetu, kama kuna rais ameonesha watu ya Kajiado madharau tangu tupate uhuru 1963 ni huyu Kasongo. Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta aliheshimu watu wa Kajiado, akawapatia waziri Masai, alikuwa anaitwa Stanley Oloitiptip. Kweli ama uongo? Serikali ya Daniel Arap Moi akapatia George Saitoti na akaongeza Sankori kama assistant minister. Serikali ya Mwai Kibaki akapatia watu ya Kajiado Minister Parpai, baadaye Saitoti, Na mwishowe Katoo Ole Metito. Kibaki mwenyewe. Huyu Rais Uhuru Kenyatta alipoingia kwanza akapatia Lenku huyu gavana wenu kuwa waziri wa usalama. Baadaye akapatia General Nkaissery ambaye ni waziri wa usalama, alifaulu zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Si kama hii mtoto huyu Ruto ameweka. Hii anavaa viatu ya shilingi milioni 1 na saa ya 700,000 na mshipi ya 500,000. Sasa Uhuru Kenyatta alitafuta General Nkaissery, mtoto ya hapa Central, akampatia waziri. Mungu alipomchukua akaweka Keriako Tobiko. Tangu independence, huyu ndio rais ya kwanza kudharau watu ya Kajiado na kuwanyima.